Mimi wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Katika utangulizi, nielekea moja kwa moja hadi kaunti ya Busia ambapo huenda wafanyakazi wapatao 500 katika kiwanda cha sukari cha Busia wakapoteza ajira iwapo kiwanda hicho bado kitaendelea kushuhudia ukosefu wa malighafi. Wengi wanasema kwamba hatua iliyochukuliwa na waziri wa kilimo nchini Peter Munya kupiga marufuku uagizwaji wa miwa kutoka taifa jirani la Uganda huenda kikawa ndicho chanzo cha wao kukumbana na madhila ya kuachishwa kazi. Robert Malala ni mwanahabari wetu.
Unapotazama nyuma yangu ni yadi ya kampuni hii na haina chochote kwa sasa, hawana miwa ya kusiaga. Hii huenda ikawa athari kubwa zaidi kwa mfanyikazi wa kiwanda hiki, jinsi usimamizi wa kiwanda unavyosema. Msemaji wa kiwanda hicho Steven Mula amesema kuwa miwa mingi ambayo kiwanda hicho kiliekeza katika ukuzaji bado ni changa. Hivyo basi miwa ambayo wafanyabiashara walikuwa wanaleta kutoka Uganda ilikuwa inasaidia kuendeleza usagaji wa sukari kila siku.
Sisi kama kiwanda hatuagizi miwa kutoka nchi ya Uganda. Tunanunua miwa na wale ambao wanaleta ni wafanyibiashara na wakulima ambao wenyewe wameamua kwenda kutafuta miwa. Wakati ambapo waziri alikuja akasimamisha uagizwaji wa miwa kutoka Uganda, kama Busia Sugar, kwa namna moja ama nyingine pia tumeathirika, manake ile miwa ambayo tulikuwa tunapata kutoka kwa wafanyibiashara ilikuwa inatusaidia kukava ile gap. Manake ile miwa ambayo tulikuwa tumepanda haswa kati ya mwaka 2018 na 2019, wakulima walikuja wakapoteza matumaini, manake tulikuwa na kesi nyingi kotini. Kwa hivyo wengine wakaamua kung'oa miwa, ingine ikachomekea mashambani, ingine ikakuwa poached na zile kampuni nyingine. Na kwa hivyo ile miwa ambayo tulikuwa tunapata kidogo kutoka Uganda ilikuwa ni miwa ambayo itakuja kutusaidia kufill ile gap, wakati ambapo miwa yetu ambayo tumeanza kupanda kuanzia mwaka 2019 na mwaka huu tumepanda miwa nyingi, lakini kwa sababu haijakomaa kutosha kukata, ndio kwa sababu tulikuwa tunaomba pia serikali iwaruhusu wale wafanyabiashara ambao walikuwa wanaleta miwa kutoka Uganda waendelee kuleta, wakati ambapo miwa ambayo sisi tumedevelop kwa sasa inaendelea kukomaa. Na vile vile ile upungufu wa miwa ulitokana na hali ya anga.
Kulingana na afisa mkuu anayesimamia wafanyakazi katika kiwanda cha Busia Caleb Anyula, wakati huu kiwanda hicho kina wafanyikazi zaidi ya 2000 na iwapo hali itazidi kuwa jinsi ilivyo, huenda wakalazimika kufuta asilimia kubwa zaidi ya wafanyikazi hao.
As at now, the ban of sugarcane importation as a raw material for Busia sugar industry is affecting our operations in the sense that it will affect also, it has affected the milling capacity. We are unable to mill continuously around the week as it has been. It means we have to collect cane, accumulate, and then mill maybe 2 days or 3 days in a week. But in the 4 days in a week, we are using them to accumulate cane. So as at now, the company is working on 4-shift system of 2,600 direct staff and also about 1,000 who are indirect staff. If the situation continues, then we may be forced to lay off of between 500 and 700 staff due to lack of the raw material with the sugarcane, and also we have to scale down the operations of the factory, which means which may lead to reduction in staff population.
Kwa sasa baadhi ya wafanyikazi katika kiwanda hichi wanatoa wito kwa gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong kuingilia kati ili kuweza kutafuta suluhu la kudumu.
Naitwa Gabriel Wanzala. Nimesimama hapa kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu kulalamika wamesimamisha miwa kuingia kwa factory, na tunaenda kufutwa kazi watu wengi sana kwa hii factory. Tunalia Mr. Ojaamong, enda ongea na waziri tafadhali, akuja atuokoe. Bila kutuokoa tutaumia. Mtatutafuta tuwasaidie, tuwapigie kura na itawezekana. Je, tutafanya aje ndio hiyo miwa ifika hapa? Na we huko Busia unavyo tusaidie, utushughulikie vile sisi tulikupigia kura.
Shaban Wandera na Joshua Nyulia ni baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakinunua miwa kutoka Uganda na kupeleka katika kiwanda hicho, na kwa sasa wanaelezea kukadiria hasara kubwa baada ya miwa yao kufungiwa nchini humo.
Na sisi sasa tumesimamishwa mambo ya kuleta miwa hapa. Sisi tulikuwa tumekomboa huko, wengine tumekomboa hata eka 100, miwa wengine tulikata imekaukia huko. Lori ambayo tulikuwa tunaleta zimekaukia kwa hapa kwa customs, haziwezi pita zikaleta hiyo miwa hapa. Hiyo ni hasara ambayo tumepata, ni hii imeingilia mpaka familia zetu. Haziwezi kuwa settled kwa sababu sasa hivi tunadaiwa madeni. Hata kuona mtu anagonga gate, unaona labda anakuja kudai, ujifungie kwa nyumba kwa sababu unashindwa, utaenda kumlipa nini? Hao watu wamechukua loan kutoka kwao na hatuna biashara tunafanya. Kwa hivyo tunaangalia, tunaomba serikali iangalie jambo kwa makini sana, kwa sababu si Waganda walikuwa wakileta hii miwa, ni sisi wa Kenya tulikuwa tunaenda huko kuleta miwa isaidie factory. Sasa hawa wa Busia pia wakikosa, hii inaonyesha tutakuja kuwa na uhalifu kubwa sana hapa Busia, kwa sababu watu watakuwa wamekosa kazi na watakuwa hawana kitu ya kukula.
I believe that there's an East African protocol on free trade, and this involves all agricultural products, including sugarcane and other maize products. We have maize, we have fruits that come into Kenya. It's logic why the minister just chose on sugarcane importation to ban it. Was it because that he was pushed into this decision? We really wonder.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo ambayo inatupatia utangulizi kwenye Nuru ya Nyota, mpango mzima ukiwa ni wa Nyota asubuhi 29 Julai mwaka 2020. Naelekea eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, ambapo mlinzi